Makosa kama yapo, ninadhani yanahitaji kurekebishwa na ninadhani inaweza kuwa ni mambo ya kibinadamu, lakini kwenye tuzo kubwa kama hizi ninadhani kufanya kosa sio kitu kizuri, kwa sababu ni jambo la kitaifa, ni jambo ambalo linatazamwa na wasanii kama ni chombo cha kujipima. Kwa mimi nimeziona na mimi nimeona vipengele ambavyo nimeingia. Kwa bahati nzuri nimeingia katika vipengele viwili ambacho ni msanii bora wa hip hop, lakini pia na wimbo bora wa hip hop ambao ni wimbo wa Kumbuka umepata hiyo nafasi. Kwa hiyo nimeziona na kwa namna ambako challenge zipo na maneno ya hapa na pale nimeyasikia pia. Kwa hiyo ninadhani pale ambapo tunadhani kwamba hapajakaa sawa ni vizuri kurekebisha. Lakini nimeona pia mkanganyiko kidogo, kama kuna baadhi ya wasanii wakijaribu kutaka kujitoa na nini. Nakumbuka tuzo za kwanza zilikuwepo ambazo mimi nilibahatika kupata na nikaona faida yake. Lakini zilikoma kwa sababu ya malalamiko yalichangia kwa namna moja ama nyingine, kwamba wale walikuwa ni wadau wamewekeza, lakini pia ni brandi kubwa. Brandi huwa haipendi kutikiswa tikiswa na watu tofauti tofauti. Wangependa brandi yao iendelee kuwa nzuri. Kwa hiyo walivyoona kwamba labda huku kuna mitikisiko ya hapa na pale, wakaenda labda kuwekeza kwenye mipira au sehemu nyingine ambako nadhani inaweza kuwa kusiku. Kwa hiyo mimi ninadhani wasanii pia wakati tunalalamika tujaribu kuwa makini pia kwamba tulishawahi kuwa na hizi tuzo zikaondoka na tukaona madhara yake, lakini sasa zimekuja, ninadhani tushirikiane na hawa watu kuziboresha zaidi kwa kuwapa maoni na ushauri, na pale ambapo nao wataona tunawashauri vizuri basi wafanyie marekebisho.